Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie kipenzi cha umma Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa niko katika mji wa Murang'a, na kama mnavyojua ni kwamba mji wa Murang'a ndiyo kitovu cha wenyeji ama Wakikuyu, ambaye kuna historia kubwa sana katika hii mji kulingana na Wakikuyu wenyewe, kwa sababu hapa ndio mwanzo wa kila kitu hapo katika mji wa Murang'a. Hapa mbele yangu unavyoniona niko katika huu msikiti. Huu ni msikiti ambao ulijengwa kuanzia miaka ya 1902, kwa sababu uko na takriban miaka 132 huu msikiti unavyoona namna huu. Kwa hivyo sio msikiti wa sasa, na maajabu ni kwamba ile historia napata hapa ni kwamba watu wetu kutoka upande wa Mombasa waliweza kuingia hapa na wakalete dini ya Uislamu miaka 130 iliyopita, kabla hata mamissionary hawajaingia hapa katika mji wa Murang'a. Uislamu ulikuwa umeshaingia hapa. Ukiangalia pande ile ingine, nimeambiwa kuna nyumba hii inaonekana pale, inaitwa nyumba ya Mzee Zubedi. Huo ndio mzee mwanzilishi wa hapa, ndio alianzisha Uislamu katika hii. Ukiangalia pale kuna mitende, ukiangalia pale kuna mnazi, mti wa mnazi unaonekana, mti mrefu pale wa mnazi ambaye hizo zilipandwa tangu wakati zile na bado zipo mpaka saa hizi. Kwa hivyo hii ni maajabu makubwa sana, na hivi ni kuonekana ya kwamba kama watu wangefanya bidii na naona tungekuwa mbali sana. Kama msikiti kama huko na miaka 100. Kwa hivyo Uislamu uliingia huko kitambo sana. Na hao wazee watu wa kutoka Mombasa walifanya kazi kubwa sana katika kuleta Uislamu katika pande ya Central. Kwa hivyo naambia wale Waislamu ambao tuko mjini, tunaishi mjini, tuacheni kukaa mjini. Tukuje tueneze dawa kwa watu wetu huko. Tukikaa mjini, mjini hakuna mtu ajui dini. Tuingie huku, huko ndio kunatakikana watu wakuje wafanye dawa. Watu wafanye dawa, watu wengi. Msikiti kama huu ni msikiti nasikia kwamba umewekwa katika Kenya National Museum of Kenya. Hauwezi ukabomolewa kwa sababu ni msikiti, ni historia kubwa sana, msikiti ambao uko na miaka 100. Kwa hivyo hii ni kazi kubwa sana inatakikana na wale wazee hapa, mababu, wale wazee wetu, wale mababu ambao walileta Uislamu hapa. Allah tunaombea dua kwa Allah, Allah wahifadhi, awape janna, na wajengee nyumba zao kule peponi, kwa sababu hawako sasa, wale wako ni wajukuu. Kwa hivyo Allah wajengee nyumba peponi, afanyie sali katika maisha yao, na wale waliobaki Mwenyezi Mungu awabariki pia, tuendeleze hii dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana tufanye dawa. Dawa ifanyike katika miji ya huko Central, tuhakikishe Central yote, yani tumeweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ya kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Watu wengine tukiingia huko wanashangaa, wanashindwa hii watu wamevaa kanzu, wengine wakiingia huko ndani unashindwa watu wamevaa kanzu namna gani? Sasa hii ni muhimu sana, tutoke mijini tuingie huku, na kama huwezi toka mjini, jua vile wewe unaweza fikisha dawa katika watu wetu. Hii ni maajabu sana. Kwa hivyo mimi kwanza, hii ni mara yangu ya kwanza kuingia katika hii msikiti, na hata ukiangalia hapo imeandikwa uko na miaka 130, na ni mambo ya kusababisha sana, kwa sababu tulikuwa tunafikiria hata wazungu, kumbe wazungu walipoingia hapa mara ya kwanza kuingia katika mji wa Murang'a, walikuja wakuta Waislamu hapa, walikuja wakakuta Uislamu uko hapa. Kwa hivyo kabla hata mamishonari kuingia, kumbe Uislamu ulikuwa umeingia Central. Kwa hivyo Uislamu ni old sana katika nchi hii yetu ya Kenya. Dini ya Uislamu iliingia huko ndani kwa Wakikuyu, iliingia zamani sana. Kwa hivyo kama bidii inaweza fanyika, inaonekana tunaweza kuwa watu wengi sana. Kwa hivyo nafikiri unauangalia huu msikiti, na pia Tumefurahia hapa, tumekuja hapa, tunafanya dawa hapa katika mji huu. Wenyeji ni watu wazuri, ni watu wakarimu. Ndio naona wameweza kusimamisha huu msikiti mpaka saa hii. Kama ingekuwa pengine watu wengine wangekuwa wameshaubomoa nini na nini, lakini historia ita remain. Kwa hivyo tutoke mijini jameni, tukuje tufanye dawa katika watu wa Central. Wale watu ambao wanakaa mijini, wengine wanakaa Mombasa huko. Wanakaa Mombasa, wengine wanakaa huko. Tusikae tu mijini tu, tufikirie watu wetu ambao wako katika huko pande ya Risafu huko ndani. Hii ni muhimu sana. Wewe ujifikirie nafsi yako kule mjini. Hebu fikiria uwe mwenzako kule anakufa kama hana kalima ya la ilaha illa Allah. Je, tutaenda kumwambiaje Allah kesho? Allah amekupa kila kitu. Wengine wamepewa mali, wako na kila kitu. Ana mtu mmoja ama watu wawili, kuna watu ambao wanaweza simamia dawa katika hii Central mzima na ifanyike. Je, tukikaa mjini ndio tunafikisha Uislamu? Kwa hivyo naomba sana wale wako mjini tushikane pamoja tuweze kufikisha dawa katika eneo hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmoja ataongezea ama?
Mzee, utaongea kidogo? Nataka kuongea?